Moyo tu, moyo una mlango, moyo una mlango. Mlango wa moyo ni nini? Ile wanasayansi au ile shule ya msingi, wote tumepita shule ya msingi. Ile shule ya msingi tulijifunza milango mitano ya fahamu. Hiyo milango mitano ya fahamu ndio mlango wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Pale Biblia inavyotuambia kwamba linda sana moyo wako kuliko yote. Sasa tunalindaje moyo? Kumbe ile moyo, ule mlango wa moyo unahitaji uwekewe nini? Ulinzi. Na ule mlango wa moyo ni ile milango mitano ya fahamu. Ukija kusoma ile transformation of information, yani usafirishaji wa taarifa, huwa unaanzia katika milango ile mitano ya fahamu, inasafiri inaenda mpaka kwenye ubongo, ubongo unatafsiri, afu wewe ndio unapata kumbe kitu hiki ni kitu fulani. Yaani baada ya kuona, ile kuona ndio moyo unaanza kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila kitu kina mlango. Hata ukija kuangalia mji, mji kama mji una mlango. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mji kama mji una mlango. Huu mji wa Dar es Salaam una mlango wake. Yaani katika ulimwengu wa roho kuna mlango. Mji kama mji una mlango. Ukitaka kuangalia, hebu angalia, ukisoma ile Wafalme wa Pili, tunakutana kwa habari ya Yeriko. Yeriko. Kwamba Biblia inatuambia kwamba Yeriko ilikuwa imefungwa. Yeriko ilikuwa imefungwa kwamba mtu yeyote asiweze kuingia au kutoka. Angalia tu kwa habari ya Yeriko. Angalia kwa habari ya Yeriko mpaka ile Yeriko kubomoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua, yani mimi huwa napenda kwamba ile kuchunguza. Siku moja nikaanza kusema kwa nini kanisa hili la Calvary liliitwa Yeriko? Nikaanza kutafuta Yeriko manake ni nini? Nikaanza kusoma habari za Yeriko. Kumbe Yeriko manake ni sehemu nzuri. Ile Yeriko, yani Yeriko katika Biblia ilikuwa imejawa kila kitu. Ilikuwa ina rasilimali nyingi. Ilikuwa ina mito mingi, ilikuwa na vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukisoma kwa habari ya ile kwamba Mungu akayaponya maji yale Yeriko, ile ilikuwa ni mji wa Yeriko, kwamba yale maji yakawa ni matamu. Kumbe ndani ya Yeriko kulikuwa kuna vitu vitamu vitamu. Ndio maana Mungu akahitaji wale wana wa Israeli waingie wapi? Waingie Yeriko. Yaani Yeriko ilikuwa ni nzuri, lakini ile Yeriko ilikuwa imefanyeje? Imefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ule mlango ulikuwa umefungwa, hakuna kuingia wala kufanyeje? Hakuna kuingia wala kutoka. Yaani kwa mtu aliyeko ndani hakuruhusiwa kutoka, na kwa mtu aliyeko nje hakuruhusiwa kuingia. Yaani wana wa Israeli walikuwa wanatakiwa kufanyeje? Kuingia, lakini mlango ulikuwa umefanyeje? Na wale wadui walitakiwa watoke, lakini mlango umefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio pale Mungu akaleta ufunuo kwamba waizunguke Yeriko ili wana wa Israeli waweze kufanyeje? Kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukikaa, ukiwa unakaa pale unamweleza mtu nini maana ya Yeriko. Mimi kuna mtu aishaye kuniuliza, kwa nini kanisa hilo liliitwa Yeriko? Kwa hiyo ikabidi yani pale ni assignment, lazima utafute kwamba lazima upate kitu cha kumjibu mtu katika level fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pale tunaona ule mji ulikuwa umefungwa, hakuna kuingia. Lakini ukija kuangalia Paulo na Sila, angalia Paulo na Sila, kwamba Paulo na Sila walikuwa ndani ya nini? Ndani ya nini? Ili watoke kulihitajika mlango ufanyeje? Ufunguke. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alikuwa ndani ya shida. Ili kwamba nitoke katika ile shida, lazima mlango ufunguke, nifanyeje? Niweze kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu, yaani ukikaa katika maisha yako ujue kabisa kwamba kila kitu kina mlango. Ukija katika masuala ya kielimu, na yenyewe yana mlango. Yaani unakuta kuna familia hazisomi. Hazisomi, yaani hakuna mlango wa elimu. Yaani ule mlango wa elimu ulishaga hakuna, yani hakuna elimu pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unakuta kuna watu wengine wanasoma, wanafanikiwa. Lakini unakuta kuna wengine, yani wengi wao ni biashara, yani ni mlango wa biashara. Mlango wa biashara, yani wao biashara, yani kikaa ni kuanza biashara na wanapata hela. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nikakupa mfano kwamba hebu angalia kwa mfano Wachaga. Yaani akikaa yeye ni kuanza hela, biashara, yani kuna vitu vingine ni wazi wazi. Ila kuna watu wengine wao ni mlango tu wa uchawi uchawi, yani wakikaa ni kulogaloga.
Yaani akikaa ni kuloga, yaani yeye ni kwanza tu kuloga, kulogwa, kuloga, kulogwa. Yaani kuna mlango fulani, hii mlango wa laana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukija katika hili swala la malango, hili swala la mlango ni swala la maamuzi. Ni swala la maamuzi yako binafsi. Wewe ukiamua kwamba nataka nipite katika mlango wa laana laana, unapita. Ukitaka kwamba upite katika mlango wa baraka, unapita. Bwana Yesu asifiwe. Ndio pale Joshua anawaambia wana wa Israeli kwamba mmewekewa mambo mawili mbele yenu, chagueni uzima na nini? Yaani uchague wewe mwenyewe, aidha nipite katika mlango wa mauti au nipite katika mlango wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni swala la machaguzi, na kila kitu kina mlango. Yaani kila kitu kina mlango. Kila kitu kina mlango. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu. Yaani hata ukiangalia mtoto wako, angalia hata mtoto wako. Yaani ukikuta mtoto wako amezalia nyumbani, tafuta ndani ya familia yenu, yaani ndani ya ukoo kama hakuna mtu ambaye hajazalia nyumbani. Yaani ni swala ambalo lipo. Ni swala ambalo lipo na ni swala ambalo linaendelea kizazi hadi kizazi. Kwa hiyo ukiamua kuja kuchagua lile swala, mlango wa laana, unatembea katika huo mlango. Ni swala la machaguzi. Na huo mlango, yani kila kitu kina mlango. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu. Ukisoma Biblia inatuambia hadi mbinguni kwamba ule mji wa Yerusalemu una milango mingapi? Milango mingapi? Yaani mji wa Yerusalemu una milango 12. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaona kwamba yaani kumbe ule mji ambao tunatarajia kuurithi, ambao tunatarajia kuishi, una milango yake. Una milango yake. Yaani kuna milango 12 ambayo ikimaanisha mitume 12. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo ikimaanisha tena makabila mangapi? 12 ya nini? Ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila kitu kina mlango. Ni swala la machaguzi. Yaani ukiamua, yaani ukikuta kwa mfano unakuta ukoo, yaani ukoo wao. Yaani tuchukue labda mabinti wote ni kuzaa nyumbani tu, hakunaga ndoa. Hakuna ndoa. Na ukiamua kufuata ule mlango, yaani umeuchagua wewe mwenyewe. Ni swala la maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila kitu kina mlango. Kila kitu kina mlango. Kila kitu. Yaani tuishi tukijua kabisa kila kitu kina mlango. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku ya leo nikwambia leo wachungaji watasimama kama Petro na Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la msingi, hii ilikuwa ni introduction. Yaani neno la msingi kwamba hili neno la msingi limeshatangulizwa na manabii watatu. Nimekwambia ile mwanzo wa mwezi wa 8, yaani watumishi watatu walizungumza ile neno kwa namna tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Wiki ya kwanza na wiki ya mwisho, Jumanne na Alhamisi tulimalizia kwa hilo neno kwa watumishi mbalimbali na wote hawakuonana. Bwana Yesu asifiwe. Twende sasa, kuna kitu kimoja ambacho tunatakiwa tujifunze. Kuna kitu kinaitwa mlango mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pale ni introduction ya mlango kwamba tuelewe nini maana ya mlango. Lakini kuna kitu kimoja kinaitwa mlango mzuri. Kila kitu kina mlango. Lakini hii milango yote kuna mlango mmoja ambao umezidi milango yote. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo na asubuhi ya leo, yani Mungu anatuomba kwamba tukautumie huo mlango. Bwana Yesu asifiwe. Kuna milango mingi. Kila kitu kina mlango. Mambo yana mlango. Lakini katika milango yote hiyo kuna mlango mmoja ambao ni mlango nini? Ambao ni mlango. Twende sasa katika kitabu chetu ambacho tutasimamia leo na tutakiangalia kwa mapana. Tufungue kitabu cha Matendo. Kitabu cha Matendo sura ya 3. Naomba nisome kwa haraka ili tufikie sehemu. Matendo ya Mitume sura ya 3 ndio itakuwa ni mstari wetu ambao tutasimamia siku ya leo. Basi Na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kulikuwa kuna Petro na Yohana, yani kuna watu watatu. Kuna Petro na Yohana, lakini kuna mtu mmoja ambaye ni kiwete. Hapa Petro na Yohana tumchukulie baba na mama. Hapo huyu kiwete ndio sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba huyu kiwete ndio sisi. Lakini huyu kiwete kila siku kwamba watu walimchukua, walivyomchukua wakamweka mlangoni, katika mlango uitwao nini? Mlango uitwao Mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Tuishie mpaka hapo kwanza. Mlango mzuri. Twende tukaangalia huu mlango mzuri ni mlango gani? Bwana Yesu asifiwe. Fungua Yohana, kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 9.
Mimi ndimi mlango.
Amina.
Mtu akiingia kwa mimi
Amina. Mimi ndimi. Hapo hayo maneno alikuwa anazungumza nani? Yesu mwenyewe. Kwamba Yesu ndiye nini? Yesu ndiye, kwamba huo mlango kazi yake ni nini? Yaani tukianzia kule mwanzo, kazi ya mlango ni nini? Kuingia na kutoka, au kuingiza na kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa Yesu anatuambia kwamba yeye ndiye nini? Mtu ataingia na kufanyeje? Na kupata nini? Na kupata, kwamba Yesu ndiye mlango. Yaani tuchukue mfano, malisho ni haya huku, lakini ili kuweza kufikia haya malisho kuna nini? Kuna mlango. Huu hapa ndio mlango. Yaani hapa ndio Yesu amesimama, ndio mlango. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba niweze kuingia kupata malisho, ili niweze kuingia kupata baraka, ili niweze kuingia kupata wateja, ili niweze kuingia kupata elimu, malisho yapo huku. Lakini ili niweze kuyafikia haya malisho lazima nipitie kwenye nini? Kwenye mlango, ambao huu mlango kazi yake ni nini? Kuingiza na kufanyeje? Na kutoa. Hasa hapa Yesu anatuambia mimi ndimi mlango. Mtu ataingia kwangu na kutoka na kupata nini? Kwa kazi ya huyu mlango, kazi ya huyu Yesu ni sisi kuingia na kufanyeje? Tunaongea ni Jumapili, ni mafundisho. Yaani kazi ya huyu mlango kwamba ni kuingia na kufanyeje? Huyu Yesu kazi yake ni kuingia, sisi tuingie na tufanyeje? Tutoke, tupate nini? Yaani tuchukue cha kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa turudi kwa huyu, turudi ile Matendo sura ya 3. Kwamba basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja, hawa watu, yani msaada wa watu huwa sio wao kukuingiza kwenye malisho, yani hekaluni, kukuingiza kwenye malisho. Msaada wa watu huwa ni kukuleta katika mlango tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani msaada wa watu ni kukuonyesha njia. Msaada wa watu ni kukuonyesha mlango. Baada ya hapo, huo ndio msaada wa watu na kumfanyeje? Yaani kila siku hao watu walikuwa wanakuja wanamweka katika nini? Mlango. Yaani hawamwambii ingia. Yaani ule uwezo wa kuingia ulikuwa haupo kwa nani? Kwa huyu kiwete. Tumeelewana jamani? Yaani uwezo, yaani ule msaada wa watu uliishia hapa mlangoni. Hakuna kuingia. Yaani hawakutaka kumpa juhudi. Yaani hebu kusoma hii Matendo hii. Yaani kuna vitu ambavyo unaweza ukaja ukapata vingi. Kwamba huu msaada wa watu, yaani hao watu wenyewe waliishia kumweka mlangoni tu. Hawakutaka kwa nini kumleta huku kwenye malisho? Yaani hawakutaka kumuingiza hekaluni. Hekaluni huku ndio kwenye malisho. Na ili ufike huko kwenye malisho lazima upitie kwenye mlango ambao mlango ni nani? Yesu Kristo.
Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo msaada wa watu ulishia pale, msaada wa watu ulishia pale pale, walifika wakamwacha hapo. Yaani hayo ndiyo maisha yetu sisi, maisha yetu wa Pentekoste, maisha yetu sisi ambao tunamjua nani? Bwana, kwamba wengi mlango upo, mlango upo. Ukiangalia kitabu cha Ufunuo, Ufunuo pale kinatuambia kabisa kwamba tumewekewa mlango ulio wazi. Na ukija ukiangalia tena kwa mtume kwa barua ya Wakorinto anakuambia kabisa kwamba nimefunguliwa mlango mkubwa sana wa kufaa, yaani mlango ule wa Yesu Kristo uko wazi, uko wazi. Hasa kumbe maisha yetu sisi wa Kristo, kwamba maisha yetu mlango upo, lakini huwa tunafika na kuishia mlangoni. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hayo ilikuwa ni maisha ya kiwete, kwamba siku zote yeye alikuwa anakuja anaishia wapi? Hataki kuingia. Yaani kazi ule mlango ilikuwa ni kuingia na kufanyeje, lakini yeye hakutaka kuingia wala kutoka. Yeye alikuwa anaishia wapi? Anaishia mlangoni, mlango mzuri ambao mlango ni nani? Ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha yetu ndio hayo, kwamba sisi hatutaki kuingia katika ule mlango, lazima tuingie kule ndani tukachukue nini? Malisho. Lakini sisi huwa tunajikuta tunaishia wapi? Tunaishia mlangoni. Ina maana tukiishia mlangoni tunazidi kubaki na ile ile hali ambayo ni hali ya nini? Ya ukiwete, kwamba toka amezaliwa, yani tatizo lipo. Unakuta kwamba yani kiwete, kwamba ili tatizo alikuwa nalo toka tumboni kwa mama yake, ni tatizo ambalo lipo ndani ya familia miaka na miaka, miaka na miaka. Sisi tunalichukulia kawaida na sisi tunaamua kwamba sawa, nimeokoka, lakini naamua kufika na kuishia wapi? Sitaki kuingia kushughulika na lile tatizo, yaani kuingia kule ndani ili tatizo lifanyeje? Liondoke. Kwa mimi najikuta naishia hapa hapa mlangoni. Yaani kama ni uchawi, unakuta ni uchawi unaendelea. Nimeokoka lakini bado kuna uchawi uchawi. Naamua kwamba mimi nimeokoka kweli, namkiri Yesu, lakini nimeishia wapi? Nimeishia mlangoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi hujawahi kuona kwamba mtu ameokoka lakini bado ni mzinzi? Yaani tufanye imagination kwamba hujawahi kuona kwamba mtu ameokoka lakini ile tatizo la ukiwete bado analo, bado ni mwongo, bado ni mlevi na ameokoka. Haipo hiyo? Yaani mtu ameokoka lakini bado lile tatizo la ukiwete analo, anamkiri Yesu, anamsifu Bwana, lakini bado lile tatizo linakuwepo, yaani ule ukiwete hajataka kuingia wapi? Ameishia wapi? Hayo ndio maisha yetu wa Kristo. Hayo ndio maisha yetu. Yaani unakuta kuna tatizo, lakini wewe unaamua tu kuishia mlangoni, hautaki kuingia na kulishughulikia lile tatizo. Unaweza ukafika uko unasema sisi uko wetu sisi waga hatusomagi. Yaani unakubali ni hali ambayo umezaliwa nayo toka tumboni, ipo tu inafanya kazi, ipo toka tumboni. Yaani huyu kiwete toka tumboni ile hali anayo, toka niko tumboni ile hali ipo, kwamba sisi waga hatusomagi au sisi waga hatuolewagi. Yaani huwezi ukaolewa, yaani upambane na kupambana hautaolewa. Yaani ni tatizo hilo. Unakuta shangazi akuolewa, wanakuja watoto wa kuolewa, tunakuja sisi hatujaolewa, tatizo lipo. Alafu sisi wewe unakuwa umeokoka, unaamua kwamba unafika unaishia wapi? Hautaki kufanyeje? Kuingia. Kumbe ukiingia huku kwenye malisho ndipo inakuwa solution ya nini? Ya matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende hii, tumalizie hii mstari unaofuata, mstari wa 3. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba huyu alivyowaona, yaani sisi watu tunapenda kupata vitu lakini sio kushughulikia nini? Tatizo.
Unatamani kupata hela, ila hutaki kushughulikia lile tatizo la wewe kuondokana na umaskini. Unatamani kupata ndoa, yani unatamani tu kupokea. Yani ndio jamii ambayo sasa hivi ambayo tunayo, kama tunatamani kupokea lakini hatutamani kushughulika na lile tatizo. Kwamba huyu Petro, huyu kiwete, yeye alivyowaona alitarajia kitu. Yaani alitaka hela, alitaka kitu kutoka kwa Petro na Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yeye alitaka kitu. Sasa nilivyokuwa mdogo, kuna kitabu kimoja nilikuwa nasoma kinaitwa Wamishionari. Kama mnakumbuka, kuna kitabu fulani wanaonyesha baba mmoja, sijui wao wamishionari wamekuja wazungu, ameletewa suruale, hawajui kuvaa suruale kwamba wazee wetu wakawa wanavaa kwamba yeye anaweka mikono huku na mkono huku, akawa anainama kichwa. Yaani hajui kuvaa suruale.